Nikashangaa kusikia ile taarifa kuhusu Mheshimiwa Mdunduzi, lakini nikashangaa zaidi kusikia anko akisema shenzi wamekwisha. Nikamuuliza anko, unamaanisha nini? Wamekwisha kina nani? Na mbona wametangaza kuwa mheshimiwa amepotea, haonekani, wakati mheshimiwa amekufa? Anko akaniuliza, bado tu una shauku na kutaka kujua kuhusu hii vita? Si nilikwambieni hii vita haiwahusu? Nikamwambia anko, hii vita inanihusu kwa sababu nimeshuhudia karibu 70% ya matukio yote yanayotokea kwenye hii vita. Hata kama nilitapeliwa, lakini nilishuhudia yote hayo. Sasa huwezi kuendelea kutuambia kuwa hatuhusiki. Inawezekana kweli hatuhusiki kwenye kupigana hiyo vita, lakini tunapata shauku ya kutaka kujua kwa sababu tayari tumeshayaona. Anko akaniambia kuona hakukufanyi ukawa na haki ya kujua. Kwa nini lazima kila unachoona ukijue? Nikamwambia anko, sawa basi, kama ni hivyo haina shida, wewe endelea na hiyo vita yenu. Mimi nikafungua mlango kwa hasira, nikapiga hatua nikatoka nje, nikamwacha anko yangu mule ndani. Nilikuwa nimekasirika sana, sababu kadiri muda unavyozidi kwenda nazidi kushuhudia mambo ambayo siyaelewi. Kila nikiunganisha mazingira nazidi kuchanganyikiwa. Nikajiambia huyu anko ni miayusho, bora hata mzee Sudi. Huyu mambo yake hayaeleweki kabisa. Nikajiambia kwa namna hii huyu sitoweza kukaa naye. Kwanza itabidi nimpe mpangaji mmoja notice ili aingie yeye kwenye chumba. Siwezi kuishi na mtu wa aina hii. Ghafla likanijia wazo, nikakumbuka kuwa mule ndani kuna kiasi kikubwa sana cha pesa. Nikajiambia zile bulungutu 4 za pesa ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Hapana, siwezi kujitoa kwenye hii vita. Ile ni pesa nyingi sana. Nikainuka, nikapiga hatua, nikarudi ndani. Kuingia nikamkuta anko ameshavua zile sare za wafungwa, amesimama anajiangalia kwenye kioo huku anaweka uso wake sawa. Mimi nikawa nipo kimya tu namwangalia anko akijiweka sawa. Kisha akakaa kwenye kitanda akaniambia, shauku ni jambo zuri, lakini ukiona unafichwa jambo halafu wewe unahangaika kutaka kulijua, hicho ni kiherehere. Wewe ni mtoto wa kiume, lazima uufundishe moyo wako kupisha vitu. Usikubali kulazimisha vitu usivyotakiwa kuvijua. Yaani kama na kwenye mahusiano na mambo ya mapenzi upo hivyo, utapata tabu sana. Nyinyi ndio watu msioachika nyinyi. Kila ukiachwa huelewi. Mwanaume lazima ujifunze kukubali kukataliwa. Nikamwambia nang'ang'ania kujua kwa sababu nimehusika. Anko akaniambia hata kwa mwanamke unaweza mpaka ukamsomesha kabisa, lakini bado akakuacha. Utasema ukubali kuachika kwa sababu ulimsomesha? Nisikilize kwa makini. Hii vita ili uijue Unatakiwa uwe na moyo wa kiume, moyo wa kujua vitu vizito na ukatulia. Unatakiwa uache huo moyo wa kiherehere. Nikamwambia sawa. Anko akaniambia sikia, hii vita kwa sasa ilipofikia inaenda mwishoni na inatakiwa iishe ndani ya hizi siku mbili. Ni vita ya kale, ni vita ambayo imeanza muda mrefu sana. Watu wamewekeza pesa, muda na maarifa kupigana hii vita, na miaka yote hiyo ilikuwa ikipiganwa kimya kimya, chini kwa chini, bila hata wanaopigana kujua kama kuna vita inapiganwa. Hii ilikuwa ni silent war ambayo sasa ndiyo tumemaliza, ambayo sasa ndiyo tumelazimika kuipigana tena, kuipigana kwa sauti. Ndio maana unasikia kwenye vyombo vya habari kuwa mheshimiwa amepotea. Hizi sasa ni kelele, ni kelele zinaenda kwa umma. Tayari hii vita imeanza kupiganwa kwa kelele, lakini ndio kuisha kwake, kwa sababu vita yoyote inayopiganwa kimya kimya ikafikia wakati kelele zikaanza, basi mwisho wake hauko mbali. Nikamuuliza anko, vita yenyewe ni nini? Anko akakaa kimya, anko akakaa kimya, akaniangalia, kisha akaniuliza, umeshawahi kuonekana kwenye runinga kwa namna yoyote ile? Nikamwambia hapana. Akaniuliza, umeshawahi kuchapishwa kwa picha kwenye gazeti lolote lile? Nikamwambia hapana. Akaniuliza, unawekaweka picha zako kwenye mitandao ya kijamii? Nikamwambia hapana. Akaniambia hii ndio moja kati ya sifa za watu wanaotakiwa kuijua vita hii. Anko akaniambia, sio kwamba sitaki tu kukueleza vita hii, hapana. Ubaya ni kwamba ukishaijua tu vita hii, maana yake wewe ni sehemu ya wanayoipigana. Kwa hiyo ni lazima nijiridhishe kuwa unaweza kuwa mwanajeshi, kwamba unaweza kuwa mwanajeshi mwenye sifa za kupigana vita hii. Mimi nikawa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha nikamwambia anko, sasa nawezaje kujua kama naweza kupigana au siwezi wakati vita yenyewe sijaijua? Anko akaniambia, na ndio ubaya wenyewe wa hii vita, haijalishi unaiweza au huiwezi, ukishaijua tu ni lazima uipigane. Nikamwambia anko, ukiona nafaa kuijua utanieleza, ukiona sifai basi achana nayo. Anko akaniambia, kwa hali ilipofika siwezi kuacha kukueleza, nitakueleza na nitakueleza kwa sababu kuu mbili. Moja, kuna mambo umeshayaona na ni nyeti sana kwenye hii vita, lakini mbili, kuna namna nataka unisaidie kurahisisha kuimaliza hii vita. Anko akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, unajua wameamua kutangaza kuwa mdunduzi amepotea ili kuandaa watu na taarifa za kifo. Ni jana tu ndio mlivujisha picha za uchi, na jana ile ile mdunduzi akajiua.
Ni ngumu kwa serikali kutangaza taarifa kama ile leo, ni gumu sana. Sasa ni lazima umma uandaliwe kupokea taarifa za kifo cha Mdunduzi. Nadhani kati ya leo usiku au kesho jioni watatangaza kuokota mwili wake akiwa amepigwa risasi, na wale walinzi wake wote watauliwa ili na wao watangazwe kuwa wameokotwa alipookotwa bosi wao. Kwa mshtuko nikamuuliza anko, kwa nini wauliwe sasa? Anko akaniambia Mdunduzi ni kiongozi mkubwa sana hapa nchini, hawezi kukutwa ameuawa halafu walinzi wake wawe hai. Kama walinzi watakuwa hai, basi ni lazima waeleze tukio la kifo cha bosi wao lilikuwaje, kilitokea tokeaje, kitu ambacho serikali haiwezi kufanya hivyo kwa sababu haitaki watu wajue sana kuhusu kifo cha Mheshimiwa Mdunduzi. Nikamuuliza, sasa walinzi wanajua kama watauliwa? Anko akaniambia ndio, wanajua. Hiyo ni nadharia maarufu sana kwenye nyanja za kiintelijensia na kijasusi. Nisikilize, nataka unisaidie jambo. Kwa shauku nikamuuliza anko, jambo gani? Anko akaniambia, mimi natakiwa nife kama mlivyoona jaribio lililotaka kufanywa na yule askari. Najua rais ameshajua kuwa mimi sijafa, kwa sababu atakuwa alielezwa kuwa askari aliyetakiwa kunimaliza nilimmaliza yeye. Lakini pia atajua baada ya kugundua kuwa nilimuibia bastola yake alipokuja pale kituo cha polisi. Sasa atatoa maagizo kuwa niuliwe haraka sana, kitu ambacho kitafanyiwa kazi kwa uweledi mkubwa sana na maafisa watakaopokea maagizo hayo. Nikamuuliza anko, kwa hiyo unataka nikusaidie nini? Anko akaniambia, jukumu lako ni kubwa kidogo na ni gumu, lakini kwa kuwa na kuona ni mwepesi sana kwenye kujiamini na kuuishi uongo, nadhani unaweza kunisaidia tena kwa weledi mkubwa. Nikamuuliza anko, jambo gani? Anko akaniambia, inapofikia hatua rais wa nchi akataka uuliwe, basi ujue hiyo ni hatua mbaya na ngumu sana kwako, kwa sababu utawindwa sana mpaka uuliwe, ili kuhakikisha agizo la mheshimiwa limefanyiwa kazi. Anko akakaa kimya. Nikamuuliza, kwa hiyo unataka nikusaidie nini? Kabla anko hajajibu, ghafla nikamuona kama anainamisha kichwa chake upande mmoja, huku anafinya macho yake kama anayesikiliza kwa makini. Kisha akaniambia, hiyo milio ya gari sio salama, hebu nipe hilo begi la Sudi. Nikachukua lile begi la Anko Sudi nikampa. Akachukua lile begi, akafungua zipu, akachukua zile sare za wafungwa alizokuwa amevaa, haraka akaziweka kwenye begi, akafunga. Kisha akaniambia nifuate. Akatoka akiwa anakimbia.
Na mimi nikatoka nikamfuata anko. Anko akaelekea uani. Alipofika uani akadandia ukuta, akaruka kurukia nyumba ya nyuma. Na mimi nikadandia nikaruka, tukatokea nyumba ya nyuma uani. Haraka anko akawa anakimbia na mimi nipo nyuma yake namfuata. Tukapita tukatokea mlango wa mbele wa ile nyumba tuliorukia, ambao ni mtaa wa nyuma. Anko akaniambia, sikiliza, tukutane makaburi ya Sungi. Wewe nenda na njia yako na mimi nitaenda na njia yangu. Nikamwambia anko sawa. Anko akaenda kulia na mimi nikaenda kushoto. Nikapiga hatua za haraka haraka kutembea kuelekea makaburi ya Sungi. Nikatembea mpaka nikafika pale makaburini. Kufika makaburini, nikawa naangaza macho yangu kuangalia kushoto na kulia, kumwangalia anko. Nikaangalia kote, nikayazunguka makaburi pembe zote nne, lakini nilichokiona ni mbuzi tu waliokuwa wakila majani ndani ya yale makaburi. Ilikuwa ni majira ya saa 2:30 asubuhi. Nikajiambia sasa wale majirani hawatotoa taarifa kuwa tuliruka ukuta na kupita ndani kwao. Nikajiuliza mtaani wakijua tukio lile watanichukuliaje? Basi nikajiambia labda nimewahi kabla ya anko, ngoja nikaekae nimsubiri. Nikakaa sana pale makaburini kumsubiri anko, lakini wapi, anko sikumuona. Nikakaa kutoka ile saa 2 mpaka ikafika saa 4, anko hakutokea. Nikajiambia anko atakuwa amenitapeli nini? Au lengo lake lilikuwa ni kuchukua yale mabulungutu ya pesa yaliyokuwa kwenye begi la Anko Sudi. Nikajiambia kwanza, sijui kwa nini nilikubali kumpa lile begi aliponiambia nimpe, halafu nimfuate. Nikajiambia kauli yake ya kuniambia nimfuate ndio ilinitoa hofu kabisa. Nikampa lile begi bila hofu. Nikajiambia da, hawa watu wana tamaa sana ya pesa, kwa hiyo kaamua anikimbie na zile pesa zote. Nikaanza kujilaumu, nikajiambia yani ningejua ningekimbia tu na zile pesa. Nikamwacha pale ndani akiwa amelala. Nikajilaumu sana. Nikajiambia sasa pale nyumbani narudije, na tayari askari wameshaenda, nikirudi naweza kukamatwa. Halafu kama walithibitisha kuwa anko alikuja pale nyumbani, nitabanwa mimi nieleze anko alipo. Nikajiambia huyu mjomba amekuja kuvuruga kabisa timing zangu, sasa naenda wapi saa hizi? Nikajiuliza, mwisho nikajiambia acha niende nyumbani kwa rafiki yangu anaitwa Kosi, angalau kule kwao ni nje ya mji, naweza kukaa kwa amani kidogo. Basi nikainuka nikapiga hatua kuondoka pale katika eneo la makaburi. Nikawa natembea, nikatembea hatua kama 6 hivi, nikiwa bado nipo katika eneo la makaburi. Nikasimama, nikajiambia au anko ameshakamatwa nini? Nisije nikamwazia mabaya kuwa amekimbia na pesa, Kumbe amekamatwa na wale askari waliokuja kumtafuta. Nikajiambia sasa, hata kama amekamatwa, mimi nafanyaje? Nikajiambia kiukweli sina cha kufanya. Siwezi kusema naenda kumfuatilia polisi. Sina uhakika kama amekamatwa au la. Naweza kwenda kumfuatilia ndio nikakamatwa mimi. Kwanza ana kesi ya kuua askari, ni kesi kubwa sana. Basi nikawa natembea taratibu taratibu, huku najiuliza, kwani mjomba wangu ni nani? Na kwanza hiyo vita hata sijui ni vita gani hiyo. Nikajiambia au ukute hakuna hata vita, ni mambo yao ya utapeli tu. Nikajijibu, lakini hapana, kuhusu vita itakuwepo kweli, na ndio maana watu wanakufa na imemhusisha mpaka rais wa nchi. Basi nikawa natembea taratibu taratibu usawa wa makaburi kuelekea barabara kubwa, nikapande basi niende kwa kina Kosi. Mbele yangu nikamuona kichaa anakuja akiwa anatembea, yupo uchi wa mnyama, amebeba mafurushi furushi. Moyoni nikajiambia, da, huyu kichaa yupo uchi kabisa. Angekuwa kichaa mwanamke wangesha mstiri, lakini kwa kuwa ni mwanaume hakuna mwenye habari naye. Basi mimi nikapiga hatua, nikawa nawahi barabarani kwenda kutafuta usafiri nielekee nje ya mji kwa kina Kosi. Nikatembea nikamkaribia yule kichaa. Nilipomkaribia yule kichaa, ghafla akashika uume wake akaanza kujisaidia haja ndogo, huku ananielekezea mimi ule mkojo wake. Nikaukwepa na yeye bado akauelekezea kule kule nilipoukwepa. Nikawa namfokea kwa kile kitendo anachokifanya. Wakati namfokea na kumsukuma, kumwangalia vizuri kwa karibu, ndio nikagundua yule kichaa ni anko wangu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.